Mheshimiwa Mufti anasema tutambue kwamba Sheikh Muhammad Al-Hadi Al Hatimy ametoka nchini Kenya rasmi kuja kuhudhuria ndoa hii.
Alhamdulillahi alladhi ja'ala an-nikaha min atyabil halal wa ja'ala at-talaqa min abghadil halal. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu an-nabiyyul mukhtar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wat-tabi'ina ila yaumil ba'thi wan nushur, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nimesimama kufuata amri ya mashehe zangu tukiongozwa na kiongozi wetu baraka yetu Samahat Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair hafidhahullah. Hii ni amri imetoka kwao, nizungumze machache yanayonasibiana na hadhara kama hii. Nasaha yangu zitakuwa mbili. Kwanza ni kutoa nasaha kwa kila mzazi ambaye ana binti yake akitegemea labda kesho au siku yoyote kumkabidhi mume. Nasaha hii ni kwanza yaenda kwa wazazi. Kisha nasaha ya pili nitawapa mabwana harusi walioko hapa. Ulimwengu wa sasa umeharibika kwa sababu hatuangalii uchamungu wa mtu, tunaangalia mali ya mtu. Idha khataba alghani banata qaumin raqasna ila almasarrati walbishara wa idha khataba alfaqiru walau taqiyan dhahabna ila salati alistikhara. Yani tajiri anapokuja kuposa binti yako kwa kuwa ana hela, raqasna ila almasarrati walbishara, watu watacheza, watafurahi, watapeana bishara njema. Ah, ana pesa, kaja mtu mwenye hela zake, haiangaliwi tena ucha Mungu. Lakini ajabu, wa idha khataba alfaqir, aje fukara maskini, walau taqiyan, hata kama ni mcha Mungu, dhahabna ila salati alistikhara. Yani hapo sasa kutawekwa vipengele maalum bana, subiri tuswali istikhara, subiri mtoto aswali istikhara, subiri mjomba tupe majibu. Hapo bwana harusi mtarajiwa atazungushwa kwa swala ya istikhara. Ni majumba mangapi ambao wanawake wanalia, hawana amani katika nafsi zao, lakini wazazi walichokizingatia wao ni pesa. Mtume Muhammad atuambia katika hadithi yake, idha atakum man tarlauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Ukishika hadithi ya Mtume, ukienda katika mwendo wa Mtume utafaulu, na usipofanya hivyo takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid. Sasa zile fitna na ufisadi unaofanyika katika majumba, afadhali ukaishi katika kibanda cha udongo lakini nafsi yako ina amani na ina furaha, kuliko kuishi katika nyumba yenye pesa lakini huna amani katika moyo wako. Hii ilikuwa ni nasaha kwa wazazi wale wanaotaraji wakati wowote kuwaozesha mabinti zao. Zingatieni uchamungu na tabia ya mtu. Nasaha ya pili nawapa mabwana harusi, naomba munisikilize vizuri sana. Al-aslu fi nikahi, sikilizeni vizuri kwa makini. Nawapa nyinyi mabwana harusi na hata pia kila ambaye kwamba yuko kwenye ndoa, misingi ya nikaha. Ukitaka yani misingi ya nikaha ilowekwa, baqaun wastimrarun wa dawamun. Maana asli ya nikaha ni kubakia ile nikaha na kuendelea ile nikaha na kudumu. Sasa ili uyapate haya mambo matatu, kwamba nikaha yako ni yenye kubakia, ni yenye kuendelea, ni yenye kudumu, mambo mawili ukishika utafaulu. Na hii ndio mada kitambo niliizungumza, lakini leo nairudia tena kwa mara ya pili kuwapa hawa mabwana harusi. Kitu cha kwanza, Ni ataghafuru wataghaful. Shika vitu viwili, ataghafur wataghaful. Ataghafur manake kuna tofauti, alfarqu baina al-lam war-ra. Ataghaful wataghafur, kusamehe ndio hiyo ataghafur. Lazima uwe mvumilivu, kwa sababu yule binti uliopewa hakutolewa peponi. Yule binti uliopewa hana sifa ya malaika. Malaika ndio wamesifiwa katika Qur'ani, la yaasuna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Hao ni malaika. Sasa binti uliopewa lazima uelewe, utapitia mitihani, utapitia mambo mbalimbali. Ataghafur, kusameheana, wataghaful, na mambo mengine kidogo kuyafumbia macho, kujifanya mjinga. Usijifanye too much, no. Unajua ukijifanya mjuaji, hiyo jahazi hakuna mahali itafika, haifiki bandarini. Lazima mambo mengine uyafumbie fumbie macho, mambo madogo madogo yale, hata kama umeyaona lakini ni madogo, wewe fanya kama kuyapuuza, lakini usijifanye too much no. Usinifanye mimi mjinga bana, mmekuona. Usinifanye mimi mjinga, mmekusikia. Hamutafikishana popote. Kwa hivyo sitaki nizungumze mengi, nimependa kutoa tu nasaha kwa wazazi na nimependa kutoa nasaha kwa mabwana harusi. Shika mambo mawili utanikumbuka, ataghafur wataghaful. Ndoa yako itakuwa ni yenye kubakia, itakuwa ni yenye kudumu, itakuwa ni yenye kuendelea. Mwenyezi Mungu awabariki mabwana harusi walioko hapa. Mwenyezi Mungu awapatie dhurriyatan saliha, na sisi Mwenyezi Mungu atupe kheri na baraka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, sasa Sheikh Ali. Naam, mtu mzima Sheikh Ali aje.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah.